Ilamba oye! Ndugu zangu wana Ilamba, kwanza tunawashukuru kwa kuja. Nimeeleza pale tulikuwa tunakuja kuona daraja hili. Hili daraja kimsingi, kwa maelezo tunayopokea hapa, ni daraja muhimu sana kwa kutuunganisha hata na wenzetu kuelekea kule Mbambo, inakuwa ni karibu zaidi. Lakini tunao mradi muhimu sana wa serikali ambao ni mradi wa joto ardhi, tunategemea siku za baadaye kuja kuzalisha umeme kwenye mradi huo. Sasa kama mradi uko huku, manake hapa ni lazima patafutiwe daraja. Lakini sasa wana Ilamba, ninazo habari nzuri hapa za kuambia. Nilikuwa nanongonezana na huyu, nimewambia ndio meneja wa barabara wa mkoa, Injinia Kindole, na tunaye wa wilaya hapa, naye apunge mkono maana kusema. Kwa hiyo tumekuja tuko full squad, na sisi hatupendi kusema zile ahadi za kusema alafu baadaye inakuwa imesababisha tupate sababu ya kutokuja tena Ilamba. Huu mradi upo kwenye bajeti 2025 2026, ila ziko taratibu ambazo na tayari ananiambia mkandarasi wa kuja hapa amepatikana. Ziko taratibu za ndani za serikali hazijakamilika ili kuweza kuona kwamba hapa panaanza kujengwa. Ninachotaka kuambacho tumeshafikia ni jambo dogo limefika, na nataka niwaambie muendelee kutuamini. Jambo hilo kwa serikali na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni saizi yetu. Niwatoe shaka na niwahakikishie kwamba tutarudi hapa siku ambayo tutamleta mkandarasi kama tulivyomleta mkandarasi leo pale Nsanga. Pale Nsanga tuliwaambia tutarudi kuongea darajani, na leo kweli darajani tumeongea kwa kumwacha mkandarasi pale ambaye atajenga, na serikali imetoa fedha bilioni 2 pale Nsanga. Sasa hivi ndio tumetoka pale, na hapa ziko fedha milioni 300 zitafika, na siku sio nyingi tutamleta hapa mkandarasi kumkabidhi kwenu wana Ilamba.